Nimekumbuka shule, yupo aliyesema kwamba sioni cha kujibu. Matokeo yalipotoka alikuwa amepata alama 97. Mwingine akatuambia kuwa yeye hajasoma kabisa. Mwisho tukamwona mwalimu akitumia karatasi yake kama marking scheme. Aliyeongoza kwenye mtihani alituambia hakumaliza maswali yote. Yule aliyesema bora uhai alipasua yote, ungedhani yeye ndiye aliyetunga ule mtihani. Unajua hapa tulifundishwa nini na wanafunzi wenzetu? Haya maisha ni wewe. Hayajalishi motivation au kukatishwa tamaa na mwingine. Kila mtu alihisi akikueleza ubora wa maandalizi yake yatakushtua wewe uliyepweteka na utajiandaa vyema pia. Kila mtu alidhani kusema ukweli wa alivyojisomea na wewe utaanza kujisomea pia. Kwa nini akwambie siri ya mafanikio yake wakati anajua ukijua utampita? Kwa nini akuelezee jinsi alivyojiandaa wakati sifa limenoga akipewa yeye peke yake? Tulilipiwa ada tukajifunza roho mbaya na ubinafsi kitambo. Ipo sehemu ya ubongo wetu tukiwa shule ilidanganywa na zile zawadi ya mwanafunzi bora katika darasa. Tulifundishwa kwa pamoja kuwa mshindi ni yule anayejua kumficha mwenzie majibu. Leo nani yupo tayari kukupa siri ya kufanikiwa kwake kwa biashara moja mnayofanya? Mtaani mtu hataji jina lako kwenye nafasi ya kazi iliyo wazi kwa sababu wewe anakujua na anaamini kuwa ukipata utapendwa zaidi na bosi kuliko yeye. Anasahau akipata shida atakutafuta wewe unayemjua vile vile. Waliotutangulia wana majibu mepesi kwenye changamoto yetu yenye ugumu wa kweli. Ukimuuliza namna ya kutoboa, anakupa namba ya padri wa kanisa uombewe nyuma ya stori, kumbe yeye anafanya kazi usiku na mchana. Kutoka kitambo tulifundishwa kufaulu kuna maana kubwa ikiwa atapasua peke yake. Ndio maana huwa nawaelewa sana yule aliyesema mtaani huwa tunataka marafiki wa kusaidiana, wa kushindana tuliwacha shuleni. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Nakumbuka.